Hongereni sana kwa kitu ambacho mmekifanya siku ya leo.
Asante. Unajua kisha kwa kioo cha jamii, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo unapaswa kufanya kama mfano kwenye jamii ni kurudisha kwenye jamii. Wakati mwingine mimi niliwahi kupata nafasi ndogo ndogo mbili tatu naenda kurudisha kwa jamii. Mimi mwenyewe binafsi huwa sipendi sana ionekane, lakini hiki cha pamoja huwa naona ni bora zaidi, kwa sababu hata klabu yetu huwa inafanya. Yaani sisi tumefunzwa na klabu yetu kurudisha kwa jamii. Yanga haiwezi kwenda kucheza mechi mahali isirudishe kwa jamii. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mafunzo ambayo tunapata kutoka kwenye uongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo mi kwangu na enjoy kurudisha kwenye jamii. Yaani marathon nitakimbia, nitakuwepo na tayari nishatoa mwamala wangu pale 30, kwa hiyo nitakuwepo na nitashiriki.
Ule muamala yani wa kujiunga na marathon au wa kupata jezi?
Yaani marathon maana yake ni kwamba huwezi ukakimbia, si lazima ulipe.
Ehe. Ndio.
Marathon zote huwa tunalipa. Kwa hiyo mimi nimelipa, na baada ya kumaliza kulipa ina maana ndo unakabidhiwa sasa uzi kwa ajili ya mbio.
Uzi wako.
Kwa hiyo na uzi wenyewe kwanza nilivyoona wa kijani na manjano.
Eh?
Tunaona ulivyopendeza tena na wewe upe upe upo sasa, unajua na sisi tunachanganyaga.
Na weupe upe upo. Eh. Ndio.
Kwa hiyo nilivyoona uzi unanipendeza, nimeamua ni utinge kabisa, lakini siku ya mbio huu ndo nitavaa.
Pumzi ipo pumzi.
Shekhe, mimi katika watu ambao wanafanya mazoezi vizuri asilimia milioni ni mimi. Yaani mimi uhakika wa kukimbia kilomita 21 ninao. Yani mimi beach nakimbiaga, nafanya mazoezi huko, unajua asili mimi ninapoishi vilima vilima hivi ize tu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo kwenye mbio na mtaona, mtashuhudia. Nitawaalika sasa, sababu siwezi kukimbia na nyie lazima muwepo. Nitawaalika niwaambie Manara TV, Lokoma, kina nani Mavala, karibuni tukimbie kwa pamoja. Na nyie mnafaa ujue mje mtoe pumzi. Waandishi mna mafuta, ligi hata kuanza, kwa hiyo lazima mmenenepa sana waandishi, inabidi muwepo kwenye mbio na nyie muone, tuwaone ile mikiki mikiki ya kukimbishana na wachezaji, sijui huku mara kocha kakimbilia huku.
Mafuta mafuta mengi. Eh.
Lazima uwe na pumzi. Kwa hiyo karibuni kwenye marathon tukimbie kwa pamoja.
Bwana, ligi inaanza Godi, na mchezo wa kwanza mnakwenda kukutana na Kagera kule Kaitaba. Tuambie kwanza kikosi chako kipo tayari Godi ulivyokitazama?
Mi binafsi Young Africans wamenifurahisha sana viongozi, kwa maana ya kwamba kwenye dirisha la usajili walifanya hesabu zao vizuri. Unajua unapomaliza msimu unatakiwa uangalie umepungukiwa wapi, utengeneze wapi na wapi uongeze thamani kwenye timu yako. Yaani viongozi wa Yanga hawajakurupuka, walisha study ligi inahitaji watu wa aina gani, washindani wetu ni wapi, tutengeneze squad ya aina gani kwa ajili ya kupambana na wapinzani wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini wakati wanaitengeneza hiyo timu, wameitengeneza timu ya CAF Champions League. Timu ambayo inaweza kucheza na National Ahly, inaweza kucheza na Mamelodi, na sio tu kucheza, ina maana unacheza, una bato nayo, unamuonyesha bato na unamfunga. Ndio kitu ambacho wamefanya viongozi wa Yanga. Sasa unapoenda kutengeneza timu ya kushindana na National Ahly, unatengeneza timu ya kupambana na Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca. Manake hawa sijui Hefu, Pamba, Dunduka, Azam FC wale walambalamba hawawezi kukusumbua.
Mbona unawadogosha Godi? Kwamba huna mpinzani kwenye ligi?
Na ukitaka kugundua hilo, ngao ya jamii imeletwa. Tumeletewa wapinzani halisi, wale ambao tunasema title contender. Yaani na wale tunawaforce tu kuwa title contender. Unajua kwenye ligi yetu title contender ni mmoja tu. Yaani title contender wa ligi hii ni Yanga.
Ndio.
Sababu wale wengine hata ligi ilipomalizika walimaliza na point 69 69, walifungamana points. Sisi tulikuwa na 80. Gap ni kubwa, umeliona? Itakiwa wale wenye 69 kwanza watafute timu ya kutafuta point 80. Wakati huo sisi tumetengeneza timu ya kuvuka 80 points. Si umenielewa ni concept yangu? Yaani Yanga kwenye ubora wake wa last season alikuwa na ameweza kutengeneza timu ya kupata point 80. Yanga kaboresha kutafuta zile 10 zilizobaki kutimiza point 90. Kwenye hizo pointi 10, yani hizo za kumaliza 90, kaleta Dube, kaleta Baleke, kaleta Abuya, kaleta Chama, kaleta Boka. Shekhe
Umemsahau goalkeeper.
na Abubakar Komeni, yule Komeni Abubakar.
Shehani. Eti Shehani, Komeni Abubakar.
Sasa watu hao sita unavyoangalia hawawezi kuleta alama 10, yani kuongeza tu zile alama 10.
Lakini Godi, timu nyingine si zimesajili pia?
Kwa Chama hawezi kutuongezea hata pointi 6. Kwenye zile 80 tulizokusanya, Chama tuletee 6.
Dube hawezi kuleta 6, wale wanaleta zaidi. Yani hii ligi ingekuwa sisi tunaweza kucheza michezo yetu na wenzetu, sio tu tungechukua 90, tungechukua 180. Yaani kama sisi tucheze michezo yetu na timu nyingine kama inashindwa kucheza michezo yake, tumchezee michezo yake, sisi tutachukua pointi 180.
Wakati nyinyi mnafanya maandalizi na wenzenu wanafanya maandalizi hayo hayo.
Nani ana maandalizi shekhe? Betha, yani hebu kweni wawazi.
Watu wamejiandaa kushusha washambuliaji Godi.
Mtu kasajili na anasajili tena kwenye dirisha hilo hilo, anamfanyia mabadiliko sio kalomsajili kwenye dirisha hilo hilo. Maandalizi gani kafanya? Kweni wawazi. Alafu kwenye mpira sio kitu cha siri, ni kitu kinachoonekana. Wakati wanasajili hata huo Mukwala, so alikuwa anasema amesajili kwa ajili ya kuboresha timu. Mimi nimewaambieni madunduka hawajafanya usajili msimu huu, wameharibu timu. Mimi hapa naongea God Yanga, na kama yupo mchambuzi, kama yupo Kolo anaweza kukaa na mimi mezani tukaeka huo mjadala, tukae waniambie Simba wamesajili nani. Usajili tafsiri yake, tupeane tafsiri fupi ya usajili, maana tupeane kwanza darasa. Ukiambiwa fanya usajili, maana yake unaambiwa boresha timu yako. Usajili maana yake ndio, hakuna tafsiri nyingine ya usajili. Usajili tafsiri yake pale penye mapungufu kwenye timu yako, nenda ukaboreshe ili utuletee kilicho bora, watu wa enjoy. Labda kama wao wamemaanisha kwamba kwa sababu wao ni madunduka waliooza, sehemu yao ya kuboresha ni kuozesha zaidi, ndio wameamua kuozesha, hapo sawa. Yaani wao watakuwa wamepata maana yao sahihi ya usajili kwenye matimu ya madunduka, kwa sababu huwezi ukamuondoa Inonga Baka dunduka aliyekula tano kwenye ubora ule wa Inonga Baka, umlete ule beki alioletwa, sijui Karabo, si Karabo, si yule alokimbizwa na Mzize, si ndio yule?
Shamo Karabo.
Ndio.
Yaani kakutwa na Mzize akakimbizwa buu mzito kweli kweli, pale ndo wameboresha, yani kuozesha zaidi, yani pale ndo wameoza, wameoza, wameoza.
Msimamo wao ni kwamba hawajapata muunganiko bado.
Hii football tu wote tunaona muunganiko gani unaotaka, au wafungane kamba waanze kucheza na kamba miguuni?
Muunganiko wa timu.
Muunganiko gani ambao kila siku unasakwa hivi kweli? Leo professional player anataka muunganiko kweli? Haya, hivi wewe Mbappe umemwona?
Jana kakiwasha sana, kapiga goli moja Oscar Guru.
Umemwona Kylian Mbappe?
Moto kama yuko PSG.
Apendi muunganiko, yani wale hawajui maana ya muunganiko.
Anapenda muunganiko.
Imekuwaje? Mbona kaungana na wenzie vizuri? Professional.
Professional.
Boka umemwona?
Man of the match, bonge la beki.
Umemuona Boka?
Hatari.
Yaani wewe unataka kuniambia Boka na Max Nzengeli wamewahi kukutana sehemu yote?
Hapana.
Wamekutana Yanga. Lakini Boka na Max Nzengeli wamekaa kwenye line moja. Max Nzengeli anajua kabisa huyu mwamba atafika pale. Hayo yanafanyika kwenye viwanja vya mazoezi. Sasa Misri walifuata nini kama hawana muunganiko mpaka sasa hivi? Kulikuwa na haja gani ya kwenda kuweka kambi Misri? Mbona sisi tumekaa Vikitown na tumeweka kambi yetu na muunganiko mpatikana. Muunganiko wa Boka mpya, muunganiko wa Chama mpya, muunganiko wa Prince Mpumelelo Dube kashaingia kambani, mechi zote anazocheza anaingia kambani. Hakuna mechi kacheza ajaingia kambani. Muunganiko kaupata wapi wa Aziz Ki na Prince Mpumelelo Dube? Yule bwana mkubwa Jean Othos Baleke kaeka kambani goli mechi na nani na Augsburg ya Ujerumani. Piga kaingia sabu tukaingia kapiga eda chuma. Hapendi muunganiko yule. Professional, kama unamchukua mtu anaweza mpira anaweza tu. Ila ukimchukua mtu wa ovyo utalalamika na muunganiko hata miaka 5, shehe huwezi kuupata. Mimi nakwambia ile timu ile pale. Si wanataka muunganiko? Wachukue timu yao wasicheze ligi msimu huu. Waende wakajifanyie mazoezi msimu mzima.
Pre-season ni msimu mzima.
Yaani sisi tunawapa waende madunduka wachukue timu wakafanye pre-season msimu mzima. Sisi alama zao tuhesabu, sisi tutaendelea kucheza. Alafu wakirudi waombe mechi na mmoja baada ya mwingine kwenye ligi nje ndani, unapiga naye mechi mbili, unamaliza naye, unamchukua mwingine, unacheza naye mechi mbili, unamaliza naye, alafu alama zao tutawajumlishia mwishoni mwa msimu.
Ni
Ili wasilalamike, wasije wakaanza kusema oh, pale tumefungwa bado timu bado. Manake unajua hawa kwenye hizi mechi zao tano za kwanza, wataokota mipira kila saa, wanatoa pale wanaweka pale. Wewe mimi nipo hapa. Mechi tano za kwanza za madunduka, yani wamepata ushindi moja.
Wanapiga na Tabora na Fountain Gate, wanapiga na Prisons, Azam FC hapa.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Hizo mechi hizo unaona Simba anapoteza zote kweli, God Yanga.
Yani sheke utoke kucheza na Tabora ambaye Kamaliza msimu chupu chupu. Unajua yule katokea kwenye tundu ya sindano kubaki ligi kuu. Lazima afanye mabadiliko ile timu watafute alama mapema. Tabora wa kwanza. Unamaliza na Tabora unaenda kucheza na Singida Black Stars. Ndio Black Star. Wale ambao wamesajili vyuma kweli kweli. Yaani
Kina Gede walienda kule.
sasa hivi kuna ule striker yule Mkenya Rupia si ndio yuko pale?
Elvis pia.
Yuko pale.
Rupia yuko pale.
Ayubu Amani.
Pale yuko Gwede Joseph Gede, Marufu Chake yuko pale.
Gwede yuko pale. Kedi yuko pale.
Zawadi Mawia yuko pale.
Yuko pale.
Ndo wanaenda kucheza na Simba.
Ndo wale.
Madunduka hawa.
Yuko pale.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo hawatoki. Hiyo hawatoki.
Hiyo hawatoki.
Hiyo hawatoki hata sumni. Yaani wakipona kwa Tabora basi hiyo hawatoki. Haya wamaliza hapo ndo enda kutana Samson Mbangula.
Prisons.
2-2 ile. Si ndio hiyo?
Ndio yule alifukuzisha watu timu.
Kop.
Alafu Koplo. Wakimaliza hapo naenda kukutana ndo wakutana Azam. Azam hii striker mzungu. Hawatoki tena.
Hawatoki tena.
Kwamba wanapoteza mechi zote hizo Godi.
Shehe,
Hiyo sasa itakuwa ligi ya namna gani?
ligi ya namna gani? Kwa timu gani walionayo sasa? Sio na sababu.
Wana Mukwala mbele pale, wana Debora pale mbele,
Wanataka muunganiko.
Kuna Jean Charles.
wana Jean Charles, kuna Mutale.
Wanataka muunganiko. Ina maana ligi nzima watu hawajasajili, wamesajili peke yao, hao ndio wapate muunganiko. Hao wengine wao hawajui muunganiko ulipo. She, mimi nipo. Kaeni mashahidi.